Kwa vile nyinyi pia mmelindwa, mmehifadhiwa na Bwana Mungu wetu ni mwaminifu. Tuendelee kukua ndani ya Bwana kila wakati, tuendelee kuzama ndani yake. Mungu hupigania wale ambayo wamezama ndani yake, wale ambayo wanamtumainia Mungu anawatazama na anawapigania. Glory be to God. Asubuhi ya leo tuliweza kupata neno la himizo katika Isaya 29 hapo verse 16, ikasema la kwamba nitaweka jiwe pale Zayuni, na wale ambayo watakuwa ndani ya jiwe, watarely on that stone, will not be shaken. So wakati tumeweka tumaini letu kwa Bwana, the stone that was rejected is Jesus Christ. The stone that was laid in Zion is Jesus Christ. So whoever rely on that stone will not panic. Hallelujah. Wale ambayo wameweka matumaini lao kwa Yesu Kristo hawatafadhaika, kwa sababu wako na yule ambayo anaweza mambo yote. Glory be to God. Kuna wimbo tunaimbanga la kwamba anaweza, anaweza Bwana. Hakika huyo Bwana anaweza, na anaweza tu tukiwa ndani yake. Haleluya. Anaweza tu tukiwa ndani yake. Kuna mambo zingine tunatazamanga, tunatamaningi ili tuwe nayo, lakini bila Yesu Kristo kukua ndani yetu hatuwezi. Glory be to God. Tunapata la kwamba kama hatuko na Yesu Kristo hatuwezi. Maandiko hapo inasema la kwamba those who will rely on the stone that was laid in Zion will not stumble, will not panic. So I hope that every one of us here, sisi wote tunamtumainia Yesu Kristo. Sisi wote tuko ndani ya Yesu Kristo. Na kama tuko ndani ya Yesu Kristo, hatutafadhaika ikiwa jambo lolote linatukujia. Glory be to God. Hallelujah. So nashukuru Bwana, tunataka kuendelea na kipindi pale niliweza kuachia. Ilikuwa ni kipindi cha maombi, na maombi ni maombi ya warfare. Glory be to God. Mwisho tukaweza kuomba kwa ajili ya friends, na tunapomalizia sitarudia hapo. Sasa tunaendelea kuomba against our enemies. We know very well that the devil is our enemy. The devil is our enemy, not the person near you, not you yourself. The devil is making you to be an enemy of God. Hallelujah. First, we were the enemy of God. We were the enemies of God. Kila mmoja alikuwa adui wa Yesu Kristo. Kila mmoja kwa ajili ya matendo yetu, kwa ajili ya mafikira zetu, kwa ajili ya kuongea kwetu, tuliweza kukua adui ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu anatupenda sana na akaweza kutukomboa na akaweza kutuita, na vile alituita kila mmoja aliweza kukubali. Hiyo ndio maana uko mali hapa, uko hapa kwa ajili uliitwa na ukaitika. Haleluya. Mwenye aliitwa na hajaitika bado wako nje. Mwenye aliitwa na akakuja na akaona la kwamba mimi hii mwito sitaki na sitaweza kufuatana nayo, waliweza kuacha na wako nje. Lakini wewe bado Unatimiza mwito wako, na ikiwa uliitwa na ukakubali, maandiko yanasema la kwamba uko na yule ambayo anakutetea kila mara.
God is good
So kwa maadui wetu hataweza kutu overcome. Glory be to God. Kwa introduction hiyo tuangalie katika Jeremiah 1. Jeremiah 1, Jeremiah 1 hapo maandiko yanasema la kwamba Mungu aliweza kumuita Jeremiah, na wakati huo alikuwa bado mdogo, alikuwa bado mchanga, hakukuwa anajua jambo lolote. Nasema hivyo kwa sababu umati wa sisi hapa bado tuko wachanga, hakuna yule ambayo ako nini, ako mzee. Haleluya! Wote ni wachanga, na Jeremiah aliweza kuitwa, na anapoangalia ulimwengu vile kuko, akasema la kwamba mimi ni mtoto, mimi ni mtoto, mimi sijui kuongea. Ukiangalia verse 7, na hapo Mungu anamwambia, do not say I am too young. You must go to everyone I send you to and say whatever I commanded you. So there Mungu akampeana the authority to Jeremiah. Akamwambia la kwamba usiseme wewe ni mdogo, na waongelesha msiseme nyinyi ni wadogo, hamjui kuomba, hamjui kukemea mapepo, hamjui kufanya kazi ya Bwana. Mungu amekupatia mamlaka ya kuenda kufanya kazi yake. Glory be to God. Hallelujah. Verse 9 inasema, then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me. Mungu akaweza kunyosha mkono wake, akaweza kushika mdomo wa Jeremiah. Na wakati alishika mdomo wa Jeremiah, akamwambia neno hili, I have put my words in your mouth. So neno ambalo Mungu ametupatia tunaenda kutumia kwa maombi, kukemea maadui, kuharibu vitu vyote adui wetu wameweza kuweka kwa ajili yetu. Usiseme la kwamba oh, mimi sijui kuomba. Haleluya. Hakuna yule ambayo anaweza sikia mwito na kuwe mbele ya Mungu na akose kuomba. Mungu ametupatia Roho Mtakatifu, na huyo Roho atatuelekeza vile tunaweza kuomba. Glory be to God. Maombi hili ni yako na ni yangu. Ukifaulu, ukisimama imara, na Mungu ataweza kukupigania, kwa sababu sisi naye hatujui kupigana, na Mungu wetu ndio anapigana nayo. Akasema, akamwambia Jeremiah, I have put my words in your mouth. See, today I appointed you over nations and kingdoms to uproot and to tear down, to destroy and overthrow, to build and to plant. Mark that word. You are called. Na vile uliitwa, haukuitwa tu ili ukae tu nde mimi nimeitwa. Hapana. Kuna bidhaa ambayo mwovu shetani anatumia, na hizo bidhaa anamwagilia kwa mataifa, anamwagilia kwa maisha yetu, analeta ili iweze kudhuru maisha yako na idhuru maisha yangu. Naye Mungu amekupatia mamlaka. Glory be to God.
Hallelujah.
Sema kila mmoja, nimepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka.
Kuharibu na kutengeneza,
Kuharibu na kutengeneza.
kujenga na kupanda.
Kujenga na kupanda.
Glory be to God.
Hallelujah.
So ikiwa umepewa mamlaka, kila mmoja ameamini hiyo, tunaenda kuomba na hiyo ombi itaenda kulingana na vile Roho Mtakatifu atatuelekeza. Maandiko yanasema la kwamba katika kitabu cha Second Chronicles 14:11 to 15. Tuangalie Chronicles, Second Chronicles 14:11 to 15. Hebu tuweze kufungua hapo. Second Chronicles. Hakuna yule ako na Bible. 11 to 15. Hiyo ni ombi la Asa, King of Judah. Asa ni mfalme, alikuwa mfalme wa Yuda, na wakati alikuwa anavamiwa na akaweza kupeleka hii ombi mbele ya Bwana. Glory be to God.
Hallelujah. The Lord then as Asa called to the Lord his God, and said, Lord, there is no one like you to help the powerless against the mighty. Help us, Lord our God, for we rely on you, and in your name we have come against this vast army. Lord, you are our God. Do not let mere mortals prevail against you. The Lord struck down the Cushites before Asa and Judah, and the Cushites fled. Verse 13, and Asa and his army pursued them as far as Gerar. Such a great number of Cushites fell that they could not recover. They were crushed before the Lord and his force. The men of Judah carried off a large amount of plunder. They destroyed all the villages around Gerar, for the terror of the Lord had fallen on them. They looted all these villages since there was such much plunder there. They also attacked the camp of the herders and carried off doves of sheep and goats and camels. Then they returned to Jerusalem.
Glory be to God. Hapa watu wa Kushite walikuwa wanakuja kuattack watu wa Yuda, na wakati huo Asa ndio alikuwa mfalme wa Yuda. Naye mfalme, the first thing, wakati aliweza kusikia la kwamba watu wa Kusu wanakuja kumuattack, naye hakuweza kukimbilia mtu wowote, akaweza kumkimbilia Bwana. The first thing, Asa akaweza kumlilia Bwana na akamwambia la kwamba Mungu utusaidie. Glory be to God.
Hallelujah.
Mungu utusaidie. So wakati adui anakuvamia, unajikuta kuwa mambo yoyote ambayo haujiwezi au haujui hiyo jambo imetokea kwa njia gani, na hapo unastahili kumkimbilia Mwenyezi Mungu na roho yako ya ndani. Glory be to God.
Hallelujah.
Roho ya ndani unamkimbilia Mwenyezi Mungu. Hapo Asa akamwambia, akamlilia Bwana, oh God, Lord, the Lord our God, help us. Help us. Sorry. Then Asa called to the Lord his God and said, Lord, there is no one like you to help the powerless against the mighty. Asa akaweza kuona la kwamba Hawa watu wa Kush ni wengi na tena wako na nguvu kumliko. Naye yeye akajiona akiwa mtu hana uwezo. So uwezo wake akatambua Mwenyezi Mungu ndio ampatie uwezo, uwezo wake iweze kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Glory be to God. Hatuna uwezo pasipo ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukitumia uwezo wako binafsi, ujue la kwamba utashindwa. Haleluya. Naye ukiitisha uwezo kutoka kwa Mungu, Mungu atakupigania na atakuwezesha ili uweze kufaulu. Mali hapo Asa anapomlilia Bwana na akamwambia la kwamba hakuna yule ambayo anaweza kumsaidia mwenye hana uwezo pasipo wewe, ila ni wewe tu Bwana. Wewe ndio unaweza kutusaidia ili tuweze kushinda umati wa Kusu, wale ambayo wanakuja kutuvamia. Glory be to God. Verse 12 inasema la kwamba the Lord struck down the Cushites before Asa. Baada ya maombi ya Asa, baada ya Asa na watu wake kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu akaweza kupiga watu wa Cushite na wakaweza kuwafukuza mbele ya nani? Mbele ya Asa. Glory be to God. So katika hiyo hali inatupatia mtisha la kwamba tukiwa ndani ya Yesu, tukitambua huyu Yesu Kristo ambayo alikuja kwa ajili yetu, ambayo aliweza kudhihakiwa kwa ajili yetu, hatutaweza kupanic tukiwa mbele ya maadui wetu. Glory be to God. You will not panic when the devil is chasing you, but you will stand firm. You will be strong and courageous to overcome the powers of the enemy. Hello? You will stand firm. Siku hizi vile tunaishi, madhara zimewachiliwa kwa wateule. Mambo nyingi zimewachiliwa kwa wateule, na ikiwa imewachiliwa, zingine zinakuja kwa njia ya nuru, na ikikuja kwa njia ya nuru utadhania, oh, Mungu amenikumbuka, kumbe ni ya shetani. Ukichukua hatua ya kufuatilia kufuatana na hayo mambo, at the end of it utakuta la kwamba umeangukia the trap ambayo hautaweza kutoka hapo unless you return to your mind, you return to your senses and call upon the Lord. Glory be to God. Maandiko yanatuambia katika Matthew 15:16 la kwamba ametuchagua kutoka kwa ulimwengu. Sisi hatukumchagua, lakini ilimpendeza ili atuchague. Wewe na mimi, watoto na wakubwa walichaguliwa ili waweze kumtambua. Na ikiwa umechaguliwa, usiruhusu mwovu shetani akuchezee. Usiruhusu mwovu shetani achezee na masomo yako. Glory be to God. Vijana mko? Haleluya. Msiruhusu shetani achezee kwa masomo yako. Simama gangari. Ukiwa mama, usiruhusu shetani achezee kwa jamii yako, kwa watoto wako. Usiruhusu shetani, simama gangari. Pigana kwa ajili Mungu ametuchagua na akatupatia mamlaka ya kupanda na kung'oa na kutengeneza na kuharibu. Glory be to God. Ukiwa umeamini la kwamba Mungu amekupatia hiyo, Mungu anakuwa na uwezo kwa kila jambo na utaweza. Ikiwa tumechaguliwa. Mara ya Tatu, Asa recognized the Lord and submit everything unto God. He submitted everything unto God. So jambo lolote unapopitia unastahili kuinua mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ataweza kusaidia kwa kushinda haya yote. Maandiko yanatuambia la kwamba we are more than conquerors. We are more than conquerors. And if you are more than conquerors, wewe ni zaidi ya washindi, na ukiwa uko hivyo hautashindwa, naye wewe ndio utashinda. Haleluya. Wengi wanashindwa kwa ajili hawajui maandiko, wanashindwa kwa ajili hawataki kufuata maandiko, wanashindwa kwa ajili wako wanyonge, wanaona la kwamba wako wadogo, mimi sijui kuomba, mimi ni mdhaifu, mimi siwezi. Glory be to God.
Amen.
Wapendwa, wapendwa, tusimruhusu huyu bloody bastard shetani ili aweze kutuhangaisha wakati huu wa mwisho. Mimi nikiomba nina nini, bloody bastard, you devil, I chase you away from me, from my children. Glory be to God.
Hallelujah.
We should not allow to control us, to ruin our life. Glory be to God. We are going to pray according to the book of Psalms 35. Psalms 35. Be ready of prayers. This is the end of our prayers according to this section. Psalms 35 verse 1. David prayed against the enemies, and we are going to pray against our enemies. You should not say that you don't have an enemy. We are all having enemy because the devil is there. And that devil is using somebody near you to destroy you. You will not be able to see the devil coming with two horns and he wearing the black things coming to you. But you will see your friend, as we prayed against friend, you will see your family using things against you. You will see somebody else who is standing against you. Devil is using somebody like you. Glory be to God. Even you, yourself, as you are seated here, you can be used to destroy somebody else outside if you are not keen. Hallelujah. If you are not alert, the devil can use you to destroy somebody else, to ruin the life of somebody, an innocent person. Glory be to God.
Amen.
So know that we are not fighting against the flesh and blood, but we are fighting against the principality of darkness. The things, the rulers of darkness, we are fighting against them. Psalms 35, the book said, "Contend, Lord, with those who contend with me." David did not want himself to fight or to contend with those who are contending with him, but he allowed God to contend for him. Glory be to God. Fight against those who fight against me. So we are going to allow the Lord to fight for us, to destroy our enemies for us. Kuna wimbo ambayo inasemanga adui, mimi sipiganangi mwenyewe, ninapigananga na Mungu. So Mungu wetu ndio anatupigania.
Glory be to God. If you are sleeping, be awake so that you be strong to pray. Contend, O Lord, with those who contend with me. Fight against those who fight against me. In the book of Genesis, God said to Abraham, I will fight against those who fight with you, and I will curse those who are cursing you, and I will bless those who blessed you. Glory be to God. So all the works we are leaving to our God. Our work is to pray. Hallelujah. You know how your life is. You know how your family is. You know, unajua maisha yako iko aje, unajua maisha ya jamii yako iko aje, na ni wewe ndio unaweza tengeneza mambo. Glory be to God. Hallelujah. Nicholas, wewe mwenyewe ndio unaweza tengeneza maisha yako kukua sawa ili uweze kumeet your dream. Do not let your dream to be ruined with the devil, bloody, bloody bastard devil. Hallelujah. With your friends. Glory be to God. Meet your dream. Kuna ndoto ambayo iliweza kukuja kwa moyo wako, mimi nataka kukuwa mtu wa aina hii, na utakuta la kwamba Mungu atakuwezesha. Glory be to God. So Mungu apigane na wale ambayo wanapigana na wewe. Daudi akaenda mbele ya Bwana. Mungu, chukua silaha yako. Oh, kimbiza hawa maadui wangu, waweke katika shimo ambayo wamenitengenezea. Adui wanatutengenezea shimo pali wanataka tuingie ndani ili waweze kutupata tukiwa ndani tukiteseka. Glory be to God.
Hallelujah.
I hope kila mmoja anatafakari neno la Bwana na ameweka ndani ya moyo wake la kwamba Mungu ndio anatupigania. Verse 4 inasema, may those who seek my life be disgraced and put to shame. Hallelujah. Let us stand up. We are going to pray according to that, according to those verses, how David prayed, and David was given power to conquer all his enemies. You are going to conquer your enemies. Glory be to God. May those who seek your life be disgraced and put to shame. Can you say amen?
Amen.
Hallelujah. Glory be to God. When I say something, you say amen.
Hallelujah.
Amen comes from the word, let it be. Let it be. Glory be to God. Let it be. When I say something, you say, let it be. By saying amen. And after that, you are going to pray yourself. Glory be to God. You are going to pray yourself. May those who seek your life be disgraced and put to shame.
Amen.
May those who plot your ruin be turned back in dismay.
Amen.
May their path be dark and slippery, with the angel of the Lord pursuing them.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
I can't hear amen from the others. You want the enemy to ruin your lives. Unataka shetani aweze kudhuru maisha yako. Glory be to God. By saying amen, by shouting amen from your heart, you are defeating the work of the devil. Unamaliza nguvu za muovu shetani. Glory be to God. Hallelujah. I hope we are together. We are fighting against the enemies. Ama yule ambayo hana enemy, can you go out?
Because you will not pray as I wanted to pray. Glory be to God. If you feel in your heart you don't have any enemy, can you live? Because we want to be serious. Even those children who are outside now, they can come in. They will call everyone there to come in. Because the devil can run away and strike any child outside there. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hakuna kama wewe Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. As they are being called, let us repeat this. God contend with those who contend with me.
God contend with those who contend with me.
Repeat this. God contend with those who contend with me.
God contend with those who contend with me.
Fight against those who fight against me.
Fight against those who fight against me.
Take up shield and armor. Arise and come to my aid.
Take up the shield and armor. Arise and come to my aid.
May those who seek my life be disgraced and put to shame.
May those who seek my life be disgraced and put to shame.
Oh, hallelujah. May those who plot my ruin be turned back in dismay.
May those who plot my ruin be turned in dismay.
May they be like chaff before the wind.
May they be like chaff before the wind.
With the angel of the Lord driving them away.
With the angel of the Lord driving them away.
May their path be dark and slippery.
May their path be dark and slippery.
With the angel of the Lord pursuing them.
With the angel of the Lord pursuing them.
Since they hide their net before, they hide their net for me.
Since they hide their net for me.
Without a case.
Without a cause.
Daudi maadui wake waliweza kumpangia njama, wakamwekea trap mbele ili aweze kuangukia, lakini yeye hakukuwa na adui ya mtu yoyote. Maandiko yanasema katika Psalms is it 36, wakati alikuwa anaombea Mungu, anaombea maadui wake. Yeye wakati maadui wake walikuwa wagonjwa, angechukua mavazi ya gunia akienda fasting and prayers kwa sababu ya maadui. Lakini yeye wakati ameanguka, wakati anapitia tabu, hawa wanamchekelea, wanampangia njama vile anaweza kuisha. So njama ambayo umepangiwa, the trap that is put before you, may your enemies befall in it.
Amen. Amen.
Glory be to God. Hallelujah.
Hallelujah.
So let us repeat this. As I said, you say, shout amen. Then you will stand up and fight your battle using God to fight for you. Glory be to God.
Hallelujah.
May those who seek your life be disgraced and put to shame.
Amen.
May those who plot your ruin be turned back in dismay.
Amen.
May they be like chaff before the wind, with the angel of the Lord driving them away.
Amen.
May their path be dark and slippery, with the angel of the Lord pursuing them. Stand up and Let their path be darkened, O King of glory. Let them not see my path in the mighty name of Jesus Christ. Loving Father, the light of my feet, O dear Lord, will not be consumed with the dark of the enemy in the mighty name of Jesus Christ. Oh God of Israel, I'm more than a conqueror. I'm more than a conqueror in the name of Jesus Christ. The enemy will not overtake me. The enemy will not ruin my life and the life of my children in the mighty name of Jesus. Loving God, oh God, oh Father, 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 you are the Lord our God, Jehovah God. May ruin, oh King of glory, may ruin overtake them by surprise, oh King of glory. May ruin overtake them by surprise. May their life be ruined in the name of Jesus Christ. Oh, they were planning to ruin our lives, but their lives will be ruined by surprise in the name of Jesus Christ. Oh, maisha yao itaharibiwa. Oh, kama yao wenyewe hawajui, watajikuta la kwamba maisha yao haiendelei vile walikuwa wamepangia katika jina la Yesu Kristo. Oh, mtego yoyote ambayo imetegewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya jamii yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Oh, wanakataza watoto wetu kusoma. Oh, naomba nikiharibu katika jina la Yesu Kristo. Oh, mamlaka ambayo tumepewa ya kuharibu, oh, tunaharibu nao in the mighty name of Jesus. Tunang'oa mzizi yote, kila kitu ambacho adui amepanda kwa maisha yetu, kwa maisha ya watoto wetu. I uproot them now in the mighty name of Jesus Christ. Rimaishakai Lord. Oh, King of glory, King of kings, you are more the Lord our God. You are making us to be more than conquerors, Lord. Oh, Father, we are not the same again. In the mighty name of Jesus, our children will not be the same again. In the mighty name of Jesus, oh God of Israel, you are our God, our Lord. Oh King of glory, I thank you, Jehovah Jireh, because you are contending, Jehovah God, with those who contend with us, oh dear Redeemer. In the mighty name of Jesus Christ, may their path be darkened, oh Lord, and slippery in the name of Jesus, with the angel of the Lord chasing them away in the mighty name of Jesus. Since they are putting net before us, oh dear Lord, they are ruining our life, oh Lord, in vain. In vain they are putting trap before us. Oh King of glory, Father, we have not done anything against them, oh dear Lord, and they are chasing us, oh King of glory, without a cause, oh King of Kings. We are praying today, Father. We are praying, oh Jehovah God, that if they cannot change, if they cannot come to you, if they cannot recognize your ways, oh Lord God, loving God, may their ways be darkened, may they be slippery, oh King of glory. May the angel of heaven chase them away in the mighty name of Jesus Christ. Oh God of Israel, loving God, may ruin overtake them by surprise. May the net they had hidden entangle them themselves in the mighty name of Jesus Christ. May they fall into the pit to their ruin in the name of Jesus Christ. Oh Father, Father, you are the Lord our God. Jehovah Jireh, Jehovah Rapha. You said that those who settle in your hand, O King of glory, their life will not be ruined in the name of Jesus Christ. O King of glory, our life will not be ruined by our enemies. Our life is important in your hand, O dear Redeemer, in the mighty name of Jesus Christ. O King of glory, anybody who is planning things to harm us will be ruined, will be destroyed in the name of Jesus Christ. 1,000 may fall at our side, 10,000 at our right hand, but it will not come near us.
Remaishakai. Hallelujah, hallelujah. Ni wewe Mungu wetu Baba. Jehova Jireh, wewe ndio unatuinua Bwana, unatupigania, O King of Glory. No harm will overtake us, O dear Father. No disaster will come near us, O Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ. For you will send your angels concerning us to guard us in your ways, O King of Glory. In the name of Jesus Christ, you will command the angels from heavens, O dear Redeemer, to lead us along your path in the mighty name of Jesus Christ. Our enemies will lift their eyes, O Lord God, to see us wherever we are, but they will not reach us in the mighty name of Jesus Christ. Loving Father, Father, the enemies will not reach us, Lord. You are the Lord who will not put us to shame in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Can somebody pray because of your salvation? Oh, some people are being ruined. Oh, wamepata wokovu, lakini wokovu wao ni kama watu wa dunia. Wokovu wao bado hawaamini kufuata njia za Mungu. Oh, bado shetani anawawinda kila wakati kuwaweka katika njia ya kutoamini Mungu, kutoamini neno la Bwana. Naomba kila mmoja aweze kuomba kwa ajili ya wokovu ambayo Yesu Kristo amekuletea. Oh, sema, Father, Father, oh, I rebuke every evil spirit that would obstruct me from the salvation that you have given me in the mighty name of Jesus. Kila maroho ambayo hataki mimi nifuatane na wokovu ambayo umenipea, ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Olibashekarayantarababo. Haleluya, haleluya. Ni wewe Mungu wetu mwema, ni wewe Mungu wetu mtakatifu, ni wewe Baba yetu unatenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ni wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe Bwana. You said, oh dear Father, no harm will overtake me in the name of Jesus Christ. No disaster will come near my tent in the name of Jesus Christ. For you will command your angel, oh dear Lord, concerning me together with my family. Oh, they will not, oh, conquer us in the name of Jesus Christ. The devil will not conquer us, but the angel that you will send on my behalf will conquer them in the name of Jesus Christ. Glory be to God. Jehovah God, because you love us so much, Lord. You love us, O King of Glory. Loving God, rescue us from the hands of the enemies. Rescue us, O Lord. Rescue your people from the hands of enemies in the mighty name of Jesus. Rescue them in the name of Jesus. Separate them, O Lord, with the hands, from the hands of the enemies in the mighty name of Jesus. I thank you, Lord. I thank you, Father.
Almighty Lord Jesus, command your angels, Almighty Command your angels, Jehovah, to come, Almighty Father, concerning my needs, Almighty Father, to guide me on all of your will, on all my ways, Almighty Jehovah.
Hakuna kama wewe Bwana. Ni wewe Mungu wetu mtakatifu. Ni wewe Jehovah God, Jehovah Nisi. Hakuna kama wewe Baba wetu. Ni wewe tu ndio tunakuabudu Baba. Ni wewe tu tunakuinua Jehovah God. In the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord, for rebuke everything of your Almighty Thank you, Lord Jesus.
Oh King of Glory, every trap of the enemy will not come near you, will not overtake you in the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, my Savior, Almighty, my Lord, my Savior. Thank you, Lord.
Every trap that the enemy, oh, making against you will not overtake you in the mighty name of Jesus Christ.
Thank you for God like you, Almighty Lord Jesus. Thank you, Almighty Jehovah. Thank you, Lord, Almighty Jehovah.
Oh,
Almighty Jehovah.
oh King of Glory, loving Father, you are the Lord our God.
Almighty
You are the living God, oh King of Glory.
Let me mark victorious.
I separate you from the trap of the enemies in the mighty name of Jesus.
Let me emerge victorious, Thank you for Jesus.
Whatever they made against your invitation will not prevail in the mighty name of Jesus.
Don't let harm come to my house, Almighty. Don't let sin come to my household, Almighty Father.
In the mighty name of Jesus.
I rebuke every altar, every destruction, Almighty Father, from my enemies, Jehovah.
Oh, your enemy will not overtake you in the mighty name of Jesus Christ.
I surround myself, Almighty Father, with your blood. Let me hide me under your feathers,
Shalamai. Oh, King of Glory, loving Father, power, power is upon us in the name of Jesus. You have given us the power to uproot, the power to plant, Lord. I destroy and uproot every evil works of the enemies, every kind of works of the enemies I uproot in the name of Jesus Christ. Loving Father, you are our God. You are our Savior, oh dear God. You are the strong salvation, oh Jehovah God. Mighty Father, ni wewe tu Baba. Pokea sifa na utukufu, oh Jehovah God. In the name of Jesus Christ. We are praying even for those who are not together with us today, Lord. Loving God, I submitting them unto your everyone, Lord. Remember Mo Alice wherever she is, Lord. Loving God, I separated her, oh, from the works of the enemies. In the mighty name of Jesus Christ, I separated Caroline, oh Jehovah Kirina, oh, from the hands of the enemies. In the mighty name of Jesus Christ, I destroy every weapons of the darkness in the name of Jesus Christ. Oh, King of Glory, King of Kings, oh Jehovah Jireh, Baba ni wewe tu Jehovah God. Baba unaweza, Baba unatenda. Oh King of Glory, King of Kings. Oh Father, no weapon formed against us shall prosper. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, they will come. Oh, 100 will come on you, our right hand, and 10 on our left hand, but they will come not come near us. In the name of Jesus Christ, we thank you, O Lord God. Father, I thank you. Your name is above all the names, Lord. I thank you, God of Israel. Father, Father, the enemies of this church, Lord. Oh, they saw that this church, oh Lord, is speaking the truth that comes from you, oh Lord God. And they are trying to demolish the church. They are trying to destroy what you planted, oh dear God. I'm praying, oh Jehovah Jireh, that the tree that you did not plant, oh, be uprooted in the mighty name of Jesus Christ. Every tree that you did not plant upon this church, loving God, be fallen away in the mighty name of Jesus. Loving Father, Father, I'm praying, oh Jehovah Jireh, that you take over, Lord. Fight our battle, oh Jehovah God. This church will not be ruined. This church, oh Lord, will stand. Oh King of Glory, will keep on speaking the truth that you have given us, oh dear Lord. In the mighty name of Jesus, we will never compromise. We will never do what the enemies wanted us to do in the mighty name of Jesus Christ. Oh Father, the enemies of this church, Lord, they are defeated now in the name of Jesus Christ. They are defeated now. The enemies of the people that are worshiping you, Lord God. Oh, they are defeated, O King of Glory. All the trap that they put so that your people to fall in, oh, them themselves will be ruined. Oh, they will be ruined. They will fall on the trap in the mighty name of Jesus Christ. Oh, King of Glory, loving Father, another book said that we pray for our enemies. Loving God, but if they cannot change, if our enemies cannot change, if they cannot declare to follow your ways, oh dear Lord, as you said, let not the sorcerers live. We are praying, oh God of Israel, that our enemies, oh Jehovah God, if they cannot change and follow your ways, Lord, let them fall on their trap, oh King of Glory. Let them be destroyed in the name of Jesus. May you destroy them, Lord. May you destroy them, O King of Glory, so that our peace, O Jehovah, will be. Our soul will have peace to praise you, Lord, to worship you, Lord, in truth, O Lord, and in spirit, in the mighty name of Jesus Christ. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, King of Glory, Baba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are the Lord Almighty, O King of Glory. No one like you, O Father. No one like you, O King of Kings. In the mighty name of Jesus, we thank You, Father, for the power and the glory that you have given us, O God of Israel. We thank you, O Jehovah God, for our houses, because you have granted the new things, O Jehovah, upon us, in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord, for the lives of our children, O dear Lord, because you are the Lord who is working, oh, upon them, O Jehovah God. Oh, the enemies will not destroy them, in the name of Jesus Christ. Thank you, O King of Glory. We worship you, Lord. Thank you, oh my Father, loving God, God Almighty. Thank you, O King of Kings. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, the Lord God. Your name is above all the names, O dear Lord. We rely on you, O Jehovah God. As you say that you put the stone in Zion, O God, and whoever rely on it, O dear Lord, will not be put in panic, O Lord God. We will not panic because of our enemies, and we are now more than conquerors, O dear Father. We destroy every works of the enemies that was put against us, O King of Glory, in the mighty name of Jesus Christ. Whatever was sent through the frogs, oh, to come and live in your tent of prayers, I rebuke now in the name of Jesus Christ. Whatever was sent through the slugs, oh dear Lord, I rebuke in the name of Jesus Christ. Oh, whatever was sent through the caterpillars, I rebuke now in the name of Jesus Christ. I declare and decree that this house is your house of prayer. Loving God, whoever will come in this house will not be ashamed, oh Lord, will not panic, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. Loving Father, Father, Babua kwanda rabosha, shika lalaboita, in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord God. Thank you, O King of Glory. You are our God and our Savior. You are the stronghold of our salvation, O dear Lord. In the name of Jesus Christ. Tamalaki Baba, tawala Jehova. Tunaombea Baba wale ambayo hawakukuja Bwana. Kumbuka Alice, O Jehovah God, na safari ambayo ameenda, O King of Glory. Washa Baba, wachilia nuru kwa hiyo safari yake Bwana, na yote ambayo wanaenda kuzungumza na watu wa ukoo Baba, ikaweze kupitia vile anavyotaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Shetani mwongo, bloody bastard, evil spirit, I rebuke you. You will not conquer her in the name of Jesus Christ. I'm praying for Caroline, oh Jehovah God. Loving God, tamalaki Baba, tawala kwa maisha yake Bwana. I'm praying for Mary Ann, oh Jehovah, akiwa shuleni Bwana, tamalaki Baba, muinue Jehovah God. In the mighty name of Jesus Christ, shetani yoyote ambayo inaweza kumwattack akiwa shuleni na kemea katika jina la Yesu. I'm praying for Jeremy, oh dear Lord, for blessings, oh dear Father. Tamalaki Baba kwa watoto, oh King of Glory. Wachilia nuru wako Baba ikaonekane Jehovah Jireh kwa hawa watoto, oh King of Glory, pamoja na jamii yao, King of Kings, in the mighty name of Jesus Christ. Loving Father, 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 wewe ni Mungu wetu, oh King of Glory. Hakuna mwingine Baba tunaweza mkimbilia ila ni wewe Jehovah God, katika jina la Yesu Kristo. Oh God of Israel, Jehovah Jireh, Jehovah Adonai, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante Bwana kwa kila mmoja wetu mahali hapa. Wabariki Baba, waonekanie Jehovah God. I uproot everything that can attack them in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, nakushukuru Bwana. Ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba yetu. Nicholas, can you come forward tuweze kuomba pamoja? Sijui ni nini giza iko mbele yako, sijui kwa nini. Thank you, Jesus. Thank you.